Mimi kwa majina naitwa Musa Machela Kisharu, mkaaji wa mtaa wa Jiwe Kuu. Nyumbani tuna baba mdogo, alikuwa anahangaika na maisha tu ya kawaida. Alikuwa ni mchoma mkaa. Alienda akakata mti kama huo mwembe huo, akakata uchome mkaa. Kabla hajapanga tanuru, walikuja mabibi nyumbani wawili, wakamwambia, Nyerere, umekata mti wetu wa kupumzikia, tunakupa wiki mbili, uje tuombe msamaha. Hakupajua ambapo anayotakiwa kwenda kuomba msamaha. Alikaa mpaka wiki mbili zikaisha. Kitendo cha kwanza tulichokiona kwa baba yetu mdogo ni huu mguu kuwa unapungua ugusi chini, unapanda juu.
Mguu ukawa unapungua.
Ndiyo, jointi hizi zinabana. Ukimwambia nyosha mguu hawezi kunyosha, anapiga kelele. Basi imefika sehemu baba hawezi sasa hata kushika fimbo. Alikuwa na magongo, tulimtengenezea fimbo kubwa kama mipini, anashika huku na huku, na huu mmoja unakanyaga chini, anasogea hata mpaka pale. Ikashindikana. Na haka kengine kakaanza sasa awe hewani. Akaona sasa nitasimamaje hata na hizi fimbo nining'inie. Akatupa mafimbo yale, akawa anatambaa. Alikuwa na uwezo wa kutambaa pia mpaka hata kule nje, akafanya angalau shida yoyote au kazi yoyote akiwa amekaa. Kila kukicha alikuwa anapunguzwa safari yake, kila kukicha. Leo ameweza hili, kesho aliwezi tena. Alifika pale, hawezi kufika pale.
Ndio.
Siku moja nilichukua maji,
Amina.
Maji ya uzima na amani.
maji ya uzima na amani.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Niliondoka mimi mwenyewe baba, nilikuaga naenda nyumbani kuangalia mazao. Niliondoka na chupa moja ya maji.
Amina.
Nilipofika pale nyumbani,
Ndio.
nikashika yale maji. Baba anatambaa. Alitamani asimame. Nilifungua yale maji, sijamsalimia. Alikuwa hataki kuoga. Ukitaka baba akusalimie, usimwambie kuoga, usimtupie maji. Nilifika vile vile nimemkuta amekaa, nikafungua, nina mdogo wangu, nikamwagia kuanzia kichwani mpaka mguuni
Yale maji ya uzima na amani.
yale maji ya uzima na amani.
Amina.
Baba akashtuka, maka nilimfuata mgongoni, amelala kwenye kigunia, nikamwagia. Baba akashtuka. Aliposhtuka kuweza, alikuwa hawezi kugeuka hivi bila kujiandaa. Na mimi nikaondokea huko huko, nikarudi upande wa pili wa nyumba. Akaanza kuwa anahangaika, nani kanitupia maji? Nani kanitupia maji? Nikamfuata kumsalimia. Tukasalimiana. Tumemaliza kusalimiana, akainuka akakaa. Akaniuliza, mwinga wetu, ajambo? Ajambo. Umefika? Ndio nafika. Mzee anakanyaga kwa chupa moja ya maji.
Sijaona watu wenye wivu, watu wenye wivu wa Yesu Kristo.
Inuka, inuka, mshangilie Yesu, mshangilie Yesu, mshangilie Yesu.
Simama juu, simama juu, simama juu, mtukuze Yesu.
Haleluya, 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 haleluya.
Shangilia, shangilia ukuu wa Yesu. Haleluya.
Tunavyoongea hivi sasa, baba mdogo wangu aliondoka jana na pikipiki,
Ndio, ndio.
hafiki Usagara, alitamani aje afike.